Aghalabu saa chache kuketi mezani na baraza la magavana pamoja na wawakilishi wa serikali kuu kuafikiana kuhusu makubaliano ya kurejea kazini. Aidha, majaji wa mahakama ya rufaa wamewaarifu wawakilishi wa madaktari na wapatanishi kwamba wasipoafikiana kufikia kesho asubuhi itawalazimu kurejea kwenye mahakama ya kutatua mizozo ya wafanyikazi ilikoanza kesi yao. Mark Namaswa ana maelezo zaidi.
Mahakama ya rufaa Nairobi leo ilishikilia matumaini ya kukomeshwa kwa mgomo wa madaktari, ila hali ikasalia ya ngoja ngoja, majaji wakisikiza hoja za mawakili.
Nothing stops the parties completely from going and signing and completing and going back to work and going on with whatever they have to do. And then once you are through with your process, you just come to the president's office and say you want a mention the next day to adopt, and it will be given.
Ikiwa siku ya 99 tangu waanze mgomo, kitendawili kimekuwa upande wa madaktari kukataa pendekezo la serikali la nyongeza, kisha hali ya mambo ikawalazimu kukubali pendekezo hilo, ila wiki iliyopita serikali tayari ilikuwa imeondoa pendekezo lao.
Do you have a return to work formula or you abandoned everything?
It was there before Tuesday, but it was abandoned after.
That is the one we want to see, the return to work formula you had on Tuesday, because Tuesday we were like, let's return to work. We were where we are today on Tuesday.
Kwa mujibu wa upande wa serikali, tofauti kati ya pendekezo la serikali na stakabadhi mpya ya madaktari ni kipengee cha 6 kinachopendekeza madaktari wanagenzi au interns walipwe marupurupu ya mwito au call allowance ya shilingi 66,000, huku wale wa ngazi ya juu zaidi wakilipwa 80,000. Aidha, jina la marupurupu hayo yabadilishwe jina kuwa marupurupu ya madaktari.
In light of the urgency of the issues, the public interest element involved in this matter, and the fact that the poor Kenyans are suffering because of lack of proper medical facilities, we are ready to bend backwards and give mediation a chance even in this court. We appeal to all the parties, including the Ministry of Health, to be guided by the best interest of Kenyans and put aside their differences, their egos, and also give the religious leaders a chance to help bring a compromise and the resolution of this matter.
Madaktari sasa pamoja na wapatanishi wakiwemo viongozi wa kidini wametakiwa kuwasilisha maafikiano yao kwa mahakama ya rufaa saa 4 kesho asubuhi, la sivyo suala hilo litarejeshwa mahakama ya kushughulikia mizozo ya wafanyakazi na waajiri, wala halitasikizwa tena na jopo la mahakama ya rufaa. Mark Namaswa, KTN News.